Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minha. Wapenzi watazamaji wa Sambawe TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuchukua fursa hii nikukaribisha katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Adhikr, kipindi ambacho basi nakupa fursa ya kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala mengi sana katika dini yetu ya Uislamu. Kipindi hiki mahususi kabisa katika kuwafahamu mashehe na watu maarufu mbalimbali ambao wananasibiana na dini yetu ya Uislamu. Lakini pia bila kusahau kipindi hiki kinasimamiwa na kuongozwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma wa hapa hapa Sambawe TV. Leo basi katika kipindi tuna mada ambayo inayosema kwa nini Ramadhani ikiisha tunarudi kule kule tulikotoka? Kwa nini Ramadhani ikiisha tunarudi kule kule tulikotoka? Awali ya yote ningependa kuanza na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mloamini, hakika mmefaradhishiwa kwenu nyinyi kufunga kama waliofaradhishiwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun. Kwanza inabidi tufahamu lengo la Ramadhani ni nini? Lengo la Ramadhani, lengo lake mama kabisa sio kula. Lengo lake mama kabisa sio watu kuonyesha ufahari wa kununua kanzu za bei, kuonyesha ufahari labda kununua mavyakula kede kede kuweka ndani, kuonesha ufahari kwamba wewe namna gani ambavyo unajivunia baadhi ya vitu ambavyo ulivyokuwa navyo, hususan vile ambavyo vinapatikana kwa wingi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lengo lake kubwa ni watu kuwa wacha Mungu. Sasa bado swala liko pale pale, kwa nini Ramadhani ikiisha wapo waliofunga na wapo ambao walikuwa na swali na wapo ambao walikuwa wanafanya khairati mbalimbali, lakini baada ya Ramadhani kuisha tunarudia tena kule kule tulikotoka? Kuna vipengele ambavyo vinavyosababisha watu kurudia kule kule ambapo walikotoka pale awali. Kwanza kabisa hatuna maandalizi ya kweli. Jambo la kwanza, hatuna maandalizi ya kweli. Baadhi ya Waislamu na baadhi ya watu wanaitakidi kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuja basi maandalizi yake yanakuwa ni ya kawaida sana, kwamba tena mtu aache kama alikuwa anatukana tukana ovyo, aache kutukana, sijui kama alikuwa labda anakaa katika vijiwe vya kupiga soga, basi aache mazingira hayo. Yaani yale maandalizi ambayo yanatakikana tuyafanye kama alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na sisi ambavyo tunapofanya. Hatuna yale maandalizi ya kweli, kwa maana kwamba mtu anapojiepusha na kutukana kwa muda fulani, kwa maana ule muda ukipita lazima atarudi kule kule alikotoka. Mtu anapojiepushia labda na masuala ya kutetateta watu, kuongopa au labda kujiepusha na zinaa, fahamu kwamba amejiepusha kwa muda fulani, kwa maana ule muda ukipita lazima atarudia kule ambako alipokuwa pale awali. Kwa hiyo hatuna maandalizi ya kweli. Maandalizi tuliokuwa nayo ni yale maandalizi ya kumdanganya Mwenyezi Mungu na kudanganya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana Ramadhani inapokwisha tunarudia kule kule tulikotoka, kwa sababu hatuna yale maandalizi kwamba Ramadhani inakuja, nijipange vipi?
Ndio kama nilivyotangulia kusema pale awali kwamba mtu anajipanga na mambo ambayo ni tofauti na alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa Sambawe TV, dalili mojawapo ama sababu mojawapo inayopelekea kwamba watu kurudia yale ambayo walioyaacha kule nyuma, na huenda akajitahidi kuyaacha lakini hajaingia ama hakujiandaa kama vile ambavyo Ramadhani inavyotakikana. Ramadhani watu wajiandae kivipi? Kwanza ni kujikita katika khairat. Kama ulikuwa unafanya ibada, ibada ziongezeke. Sio uanze kuswali ndani ya Ramadhani, hapana. Na kama ndo kuna mtu alianza kuswali ndani ya Ramadhani, inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu amuongezee, amrefushie maisha yake na amuongoe kwamba awe katika msimamo huo huo. Lakini lengo la Ramadhani, kama ulikuwa unafanya ibada, kama unatoa sadaka, izidi, ziongezeke. Kama ulikuwa unajiepusha mambo ya kutokusikiliza miziki, basi iongezeke. Kama ulikuwa unajiepusha na masuala ya kutokujishirikisha na zinaa, iongezeke. Hii ndiyo namna ya kujiandaa na maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo moja. Pili, jambo linapelekea kwamba Ramadhani ikiisha tunarudi tena kule kule, mwezi huu tunaufanya kuwa ni mwezi wa machumo. Hapa kuna machumo ya aina mbili, kuna maanawia na aqilia. Sasa kuna watu wanaichukua aqilia, hawaichukui maanawia. Aqilia kivipi? Kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo na makusudio tuchume thawabu. Yaani ni ofa ametuwekea, ofa maalum katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini badala yake unakuwa ni mwezi wa machumo kwa wale wafanyabiashara, biashara zao ndo zinaongezeka idadi maradufu ya bei ambazo tofauti na miezi ya kawaida. Kwa hiyo unakuta kwanza mpaka hapo ile imani ya Ramadhani mtu anakuwa hana, anakuwa na imani ya Ramadhani kwa jambo la mambo yake ya kidunia. Na ndio maana kuna watu wengine Ramadhani ikija wanafurahi, sio kama wanafurahi kwamba Mwokozi amekuja, la, kwamba mipango yao itakwenda sawa ya kidunia. Na inapokwisha wanakuwa wanahuzunika, si kwa sababu Ramadhani inaondoka, hapana, wanahuzunika kwa sababu faida zao wanazozikusudia zinaondoka. Kwa hiyo na ndio maana tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuingii katika ile imana ni wahtisaban, tunaingia katika Ramadhani kwa lengo fulani. Mtu Ramadhani inapoingia anapiga hesabu ya biashara zake. Kama alikuwa anauza muhogo shilingi 500, basi atauza shilingi 2000. Na ndio maana baada ya Ramadhani ikiisha bado tunarudi tena kule kule. Na ndio maana unakuta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini bado ghishi zinafanyika za biashara, na mtu kafunga, anaweza kakuuzia miogo imeoza, miogo imeharibika, lakini anaifunika funika kwa kuifunika miogo ambayo kuwa mizima juu yake. Na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ghashana falaisa minna, yeyote mwenye kufanya ghishi si katika mimi au si katika miongoni mwetu. Hasa kuna watu wanafanya ghishi mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawana kiogopo. Kwa sababu gani? Lengo lao si kuchuma kheri za thawabu, lengo lao ni kuchuma machumo ya kidunia. Na ndio maana Ramadhani ikiisha bado maasi yetu yanakuwa yako pale pale. Kwa hiyo sababu ya pili inayopelekea kwamba Ramadhani ikiisha turudi tena kule kule ni kwamba tumeufanya kuwa mwezi huu ni mwezi wa machumo. Mtazamaji wa Sambawe TV, sababu ya tatu inayopelekea kwamba Ramadhani ikiisha tunarudi kule kule, kwamba tunauabudia Ramadhani tu. Sasa hapa wameingia hata wale waumini ambao wanafanya ibada za kweli kabisa. Inapoingia Ramadhani, kuna watu wanafikiria kwamba Mwenyezi Mungu ndio yupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pekee, atafanya kheri kede kede, atafanya sadaka mbalimbali, atawafuturisha watu, atatoa michango mingi, asikie kuna kheri wapi atangazwa huko asiende, asikie kuna mashindano ya Qur'ani wapi asifike, hata kama yako mkoani, yuko tayari kwa wale wenye uwezo kukodi hata ndege ama kulipia tiketi hata ya ndege kwenda kushuhudia hiyo kheri ya mashindano ya Qur'ani isimpite. Kwa nini? Akiitakidi kwamba Ramadhani ndio mwezi ambao kwake yeye ndo anauona kwamba ndio mwezi sahihi katika maisha yake. Na ndio maana mtu kama huyu Anapotoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tofauti na anapotoa katika mwezi mingine ya kawaida. Mtu huyu anaweza kukupa shilingi 50,000 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda pengine umemwomba shilingi 10,000 tu akakupa zaidi ya hiyo, laki au 50,000. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, yule yule mfate, muombe shilingi 5,000 tu, wallahi akikupa huyo shukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani ikija ndo anaamini kwamba Mungu wake ndo yupo pale katika Ramadhani. Na Ramadhani inapoondoka anaitakidi kwamba ndo Mwenyezi Mungu naye kashafanya nini? Ameshaondoka. Na ndo maana kila kukicha Ramadhani inapokuja tunakuwa hatubadiliki. Unakuta mtu ana miaka 25, 30, 40, 50, lakini bado mambo yake ni yale yale tu. Na unakuta mtu mwingine Ramadhani inaisha jana, leo kama vile mtu ambaye amezaliwa upya, mpaka unajiuliza hivi kweli yule alikuwa amefunga kweli huyu? Ni kwa nini? Hakufunga kwa lengo la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amefunga kwa lengo la kitu fulani. Kwa hiyo tunauabudia sana mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiitakidi kwamba ndo Mwenyezi Mungu ndio anatusikiliza sana katika mwezi mtukufu. Taib, ni sahihi kwamba Mwenyezi Mungu anatusikiliza sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini lengo lake ndugu yangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, sio katika Ramadhani pekee, bali ucha Mungu ule utoe mpaka katika miezi na masiku ya kawaida. Ndio lengo la Ramadhani. Sasa kuna watu wanaitakidi vibaya kwamba la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu ndani ya Ramadhani, ndio lengo lao, ndio ufahamu wao kwa hivyo. Sasa kama wewe ambao ulikuwa unahisi ndio ufahamu wako ipo hivyo, basi ndugu yangu Muislamu, hakika kwamba unaelewa vibaya na uelewaji huo ni uelewaji wa kimakosa. Lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ile ni ofa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, lakini anachotaka yeye kwamba kumbe mtu unaweza kuacha zinaa. Wapo baadhi ya watu katika mwezi huu wa Ramadhani wameachana vimada vyao. Kwa sababu gani bwana? Ramadhani bwana. Wapo baadhi ya watu wameweza kujiepusha na kamari, kujiepusha labda na vitu vya ajabu ajabu, ulevi na mfano wake. Kumbe hivi vitu katika Ramadhani kuviacha vinawezekana. Ikiwa umeweza kuacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utashindwa vipi kuacha katika masiku mengine ya kawaida? Kwa hiyo sababu inayopelekea kwamba watu wengi baada ya Ramadhani kuisha tunarudi kule kule ni kwa sababu tunauabudia mwezi mtukufu wa Ramadhani pekee, tukiamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la nne na la mwisho, mpenzi mtazamaji wa Samboy TV, kuna watu wengine wanachukulia kwamba huu ni mwezi wa kula tu. Mtu anaweza akafunga akaamka asubuhi anakaa, ikifika saa 7, bwana bado masaa mangapi bwana? Bwana bado masaa mangapi? Ikifika saa 12 magharibi ile, katika masuala ya kula, anakula tambi, anakula sio viazi, anakula nini. Yani inakuwa ni mwezi sasa, ni mwezi wa mlo. Ndugu yangu Muislamu, chakula ambacho ulichokuwa unakula katika miezi ya kawaida ndo hiko hiko ambacho utakiwa ule katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna futari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda tuwekane sawa hapa, kwa nini watu wametafutari? Hii fatara, amefuturu. Kufuturu maana yake kilugha ya Kiarabu ni kile kitu cha kwanza kinachoingia mdomoni. Hiyo ndio inaitwa futari. Kwa mfano sisi tumefunga hapa sasa hivi, inapofika magharibi ukachukua tende ukala, ndo futari ile. Yaani kile cha kwanza kuingia mdomoni, ile ndo futari. Umechukua maji umekunywa, ndo futari ile. Kwa nini? Kwa sababu ile neno fatara kwa Kiarabu tumelilazimisha liwe katika sehemu ya Kiswahili. Na kweli kuja kuangalia hata historia ya Kiswahili kwamba Waarabu walipofika katika pwani ya Afrika Mashariki waliweza kuikuza na kueneza lugha zao za Kiarabu katika Kiswahili kutokana na misamiati mbalimbali kama vile Sheikh Mo, marhaba. Kwa wale ambao wanaosoma katika historia ya Kiswahili kule form 3 watafahamu kwamba historia ya Kiswahili kwamba Waarabu walipofika katika pwani ya Afrika Mashariki waliwezaje kupenyeza maneno yao ya Kiarabu katika lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo unakuta kwamba kile chakula baada ya kufungua ndo tunaita futari, kwa sababu tuna imani kwamba hiki ndo kitu cha kwanza sisi kukila baada ya kufunga tangu jana yake saa 11 alfajiri. Lakini ukweli wa mambo kwamba futari ni kile cha kwanza unachokitia mdomoni. Umechukua tende umekula, ndo futari ile.
Umechukua maji umekunywa, ndo futari ile. Umekosa tende, umekosa maji, ukachukua chochote ambacho chenye uhalali wa kula, kama ni chungwa au embe ukala, ndo futari ile. Kile kilichobakia ndo tunaita chakula cha kawaida. Sasa ndugu zetu Waislamu leo hii kuna baadhi ya Waislamu kwamba mwezi huu ni mwezi ambao kuna ufahari wa kula mahanjumati na nini na mfano wake. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu mwingine lengo lake ni kula tu, kula tu, sio kitu kingine, ni kula tu. Na ndio maana hata Ramadhani inapoisha tunakuwa hatufahamu kwa nini tulifunga na hii funga ina thamani gani kwetu sisi. Ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Samboy TV, mpaka kufikia hapo sina la ziada, bali tuseme tu kwamba inshallah tukutane katika kipindi kijacho katika kuelimishana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter kutoka Samboy TV. Hii ni Samboy TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samboy TV, nuru ya umma.